Leo tutajikita zaidi kujifunza kuhusiana na namna ya kuanza biashara. Kwa nini mwajiriwa unatakiwa uanze kufanya biashara? Unapokuta kwamba wewe umepata uwezo wa kuajiriwa, aidha umeajiriwa katika formal sector au umeajiriwa katika informal sector, hizo zote tunasema ni sekta ambazo una uwezo wa kupata ajira. Manake na nilizungumza vizuri kwamba kuajiriwa ni moja kati ya chanzo cha kipato. Kwa hiyo wewe kama umeajiriwa unapata pesa kupitia kuajiriwa, maana yake itakubidi uweze kuanzisha biashara. Leo nitaenda kukufundisha vizuri sana kwamba ni mambo gani ambayo sasa wewe yanakufanya yanakulazimisha uweze kufanya biashara, na usipofanya biashara maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kushindwa kuyaendesha maisha yako totality. Sasa ukumbuke kwamba kwa mfano wewe mwajiriwa ambaye unapata shilingi 600,000, mwajiriwa ambaye unapata shilingi 600,000 na hii unapata kwa mwezi, unapata kwa mwezi. Ukijaribu kuiangalia 600,000 kwa mwezi ukigawanya kwa siku 30, tuchukulie siku za mwezi 30, maana yake ni kwamba kila siku unapata shilingi 20,000. Kila siku unapata shilingi 20,000. Sasa jaribu kuchukua matumizi yako ya siku moja yapo yanalenji kwenye shilingi 30,000, yanalenji kwenye shilingi 20,000 au yapo juu ya shilingi 20,000. Ukikuta kwamba yapo chini ya shilingi 20,000, sio lazima kufanya biashara, lakini ukikuta kwamba yanazidi shilingi 20,000, ni lazima uweze kufanya biashara. Hata wewe pia fikiria kwamba chukua mshahara wako, kwa mfano kama unapata 900,000 gawanya kwa 30, maana utagundua kwamba kila siku unapata 30,000. Je, jaribu kujiuliza kwamba hii shilingi 30,000 ambayo unaipata kila siku ina uwezo wa accommodate expenses zako za maisha za siku moja. Kumbuka kwamba kuna wengine wana watoto, wana familia, kuna wengine wanasomesha watoto. Shilingi 30,000 inakuwa ni kitu kidogo sana. Hata wewe pia ambaye unapata 1,200,000, ukigawanya kwa 30 basi unapata shilingi 40,000 kila mwezi, maana kila siku. Maanake kama unapata shilingi 40,000 kila siku, maanake ni ngumu sana kuweza kufika kwenye kitu kinachoitwa financial freedom. Maanake wewe umefungwa kikipato, yaani tunasema upo kwenye financial security. Sasa fikiria kama wewe ni mwajiriwa na unapata mshahara wa namna hii, maana yake kila siku tafsiri yake unapata kiasi cha namna hii. Sasa kama unaona kiasi hiki kinakutosha wewe, sio lazima kuweza kufanya biashara, lakini kama unaona kwamba kini kidogo, basi itakufanya wewe uweze kufanya chochote ambacho kitaongeza pesa zako ambazo utakuwa unazipata. Kumbuka kwamba pesa inayoingia kupitia vitu hivi vitatu haiwezi kumfanya mtu aweze kufika mbali sana. Pesa ambayo inaingia kupitia hizi njia tatu, pesa ambayo inaingia kupitia kubadilisha nguvu, energy, nguvu, pesa ambayo unaipata kupitia mabadiliko ya moja kwa moja ya nguvu zako. Aidha unatumia nguvu kubeba vitu au unatumia nguvu kwenye kufundisha watu, na vile vile unapata pesa. Pesa inayopatikana hapa jua hii inaitwa raw money, maanake ni pesa ambayo haiwezi kukufikisha kokote. Kwa hiyo ni lazima uweze kuangalia juhudi za ziada ambazo zina uwezo wa kuvuta wewe kutoka ulipo kukupeleka hatua ambayo ni kubwa zaidi. Lakini pia pesa ambayo unaipata kupitia kubadilisha muda wako, time, muda, pesa ambayo unaipata kupitia kubadilisha muda, maana yake nayo pia kama unatumia muda wako wewe mwenyewe halafu unaubadilisha unautengeneza kuwa hela, Basi ni ngumu sana hiyo hela unayoipata kuweza kukufikisha kwenye uhuru wa kipato. Halafu pia kama unapata pesa kupitia kubadilisha skill, uelewa, ujuzi, pia itakuwa ni ngumu sana kuweza kukufanya wewe uweze kutoka hapo ulipo kwenda hatua ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo pesa inayopatikana kupitia kubadilisha hivi vitu vitatu inaitwa raw money, manake ni pesa mbichi, na hii pesa mbichi asilimia kubwa huwa inaishia kwenye expenses, matumizi. Wewe ni shahidi, kama upo kwenye ajira, pesa yako asilimia kubwa huwa inaishia kwenye matumizi, na wakati mwingine unaweza kukuta matumizi yako yapo chini zaidi, yapo juu zaidi kuliko kipato chako. Matumizi yapo juu zaidi kuliko kipato chako, na ukiangalia vizuri tragedy ya biashara, maana yake unafanya au unaifanya ile kanuni ambayo inawapeleka watu kwenye umaskini. Kwa kama wewe unaona matumizi yako yanazidi kipato, maana yake jua kabisa kwamba unakata tiketi ya kuelekea upande ambao ni wa maskini. Kwa hiyo ni namna gani sasa ya kuweza kuitumia hii raw money iweze kukutengenezea pesa ya ziada? Maana yake ili kusudi uweze kuitumia raw money iende ikakutengenezea pesa ya ziada, ni lazima uweze kufanya biashara, na usifikirie kwamba kwa kuwa unatakiwa kufanya biashara una uwezo wa kufanya biashara yote. Hapana, ni lazima upate maeleo, lazima upate uelewa ambao ni wa kutosha, ambao wewe utakufanya uweze kujikita zaidi kwenye eneo fulani, uweze kuwa gwiji, uweze kuwa giant, ili kusudi uweze kupata pesa ambazo ni nyingi zaidi. Usikose video inayofuata ambayo sasa nitaenda kukufundisha kwamba wewe ambaye umeajiriwa unawezaje kuutumia huo muda ambao unaupata wa ziada, ile hapo time una uwezo wa kuitumia vile vile hiyo hiyo ikaweza kukutengenezea pesa ambazo ni za ziada. Kumbuka kwamba usiwe unapata kitu kimoja tu. Kama wewe ni mtu wa madawa, mfamasia, usiishie tu kupata elimu na skills za madawa. Unatakiwa vile vile ujifunze kufanya biashara ili kesho na kesho kutwa usitegemee tu mshahara wako ambao unakusababishia low money katika kuzipata pesa. Unatakiwa kuongeza juhudi za ziada ambazo zina uwezo wa kufanya wewe uweze kutoka kwenye kupata raw money kwenda kutengeneza pesa za ziada. Karibu sana kwenye video inayofuata ambayo nitaenda kukufundisha sasa kipi cha kufanya ili kusudi uweze kujikimu zaidi, ili pesa utakayoipata iweze kukizi matumizi yote, survival expenses, emergency fund pamoja na extra expenses. Karibu sana.